Tutawapokea Simba. Simba. Mzee wangu.
Karibu sana.
Asante bwana. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari vipi?
Sijambo. Habari za siku mzee wangu?
Njema.
Mpo hapa?
Simba
Aise. Simba
ilivyowafanya mwaka jana bado tu.
Yaani nikwambie mzee, Simba damuni.
Ai. Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Salama, asante mama, za habari za hapa?
Nzuri za siku, tupo.
Mupo? Aise, sisi tupo mama.
Karibu sana.
Naona na wajukuu.
Nakwambia
Sawa sawa.
Watu na timu
kweli.
Ndio.
zao.
Mzee, bwana mimi nimekuona hapa, nilikuwa natokezea huko. Nikawa nakuja naelekea kwenye matofali yangu pale.
Sawa sawa yale.
Nikaangalie nilivyofyatuaga pale. Si unajua toka nimefyatua, mvua imenyesha. Sijawahi kuendeko.
Ndio dunia, msituone tumezeeka mkafikiri tulikuwa hatufanyi kazi, tulikuwa walevi walevi.
Ndio.
Ndio dunia ilivyo.
Yaani Na ujana huu sasa hivi sisi mambo mengi.
Weka yaone. Mkazane, mkazane.
Nyie mmemaliza vizuri bana wazee wetu. Sasa mzee, mimi ngoja nikuache. Mimi nikuache ila tutaonana.
Sawa sawa.
Maana naenda narudi tena.
Sawa sawa. Haya.
Haya bana mzee. Lakini mzee, nimekumbuka kitu kimoja. Bana mzee, siku ile mkiwa kwenye mjadala pale. Ule mjadala wa siku ile pale Center Center pale, si unakumbuka?
Sawa, Sawa. Nilikuona.
Uliniona? Pale mzee, nilikuonaona kidogo unaanza kumkubali Mfalme Zumaridi. Vipi?
Unataka kujua nini sasa? Kama ninamkubali au ulikuwa utani?
Yaani kitu ninachotaka kujua ni kitu ninachotaka kujua kwako ni kweli unamkubali Mfalme Zumaridi? Eh?
Yaani kama ulivyoniona pale kwenye mjadala. Yule mumama yule. Yule mjukuu wangu yule namkubali mno.
Utamkubali mtumishi wa Mungu anayekamatwa na polisi? Jamani.
Mama, ndo maana mimi nikamuuliza hili swali huyu mzee, hivi kweli mzee? Kweli kabisa haya hili swali alilouliza mama huyu ni kweli kabisa?
Jamani, ni kwamba tunaongelea utumishi wa Mfalme Zumaridi. Hili swali ni kitu kingine. Unaona?
Ndio.
Yule mama mimi najua ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kivipi? Yale anayoyafanya, yale anayoyasema yanaonesha utumishi wa nani? Swali aliloliuliza huyu mama, tena kama kwa watumishi wa Mungu sisi, yani ni jambo la kawaida tena sasa, wala yani sijui ni kwa sababu tu ya upungufu wa usomaji wa Biblia. Unaona? Kwa mambo ya Mungu, sijui tumchukue nabii nani, tumchukue mtume nani, wote walihangaika, yani kabla ya Yesu hata baada ya nani? Ya Yesu. Wachukulia kina Mtume Muhammad hawa. Wameteswa, wamefanywa nini, shida tu kimtumikia Mungu. Mimi nasema yule ni mtumishi wa Mungu. Maneno anayoyasema, matendo anayoyafanya, mwanadamu wa kawaida hawezi. Muhammad maneno aliyokuwa anayasema, matendo aliyokuwa anayafanya, mwanadamu ambaye hakutumwa na Mungu hawezi. Kwa hiyo sasa haya mambo ya kuteswa, wanadamu kukushangaa, wanadamu kukuchukulia mambo ya ajabu ajabu kwa watumishi wa Mungu ni jambo la nini? La kawaida. Zumaridi yeye aende tu huko wanakompeleka, yani asiwe na wasiwasi. Sisi huku tuko tunamuombea na Mungu wake atamsaidia huko. Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Hivi wewe unashangaa nini? Eti anajiita Mungu. Kujiita Mungu, mimi sielewi. Labda hata yale mafundisho kwanza, unajua mengine ni kupakaziwa.
Ndio.
Anasingiziwa tu. Anapojiita Mungu, uliwasikia wale waliokuwa wapo pale wanashangilia kukamatwa kwake?
Aswa?
Ehe, si mliwaona?
Niliwaona.
Wanashangilia. Lakini mwingine akasemaje? Oh, huyu anatupigia kelele usiku kucha. Sasa kama yeye ni Mungu, hivi watu hawajiulizi kama yeye ni Mungu na watu wake wanajua huyu ndiye Mungu, wanakeshaje sasa wakiomba? Jamani, hebu tuwe tunajiuliza. Yesu akasemaje? Umpende Mungu wa kwako na akili za nani? Za kwako. Sasa watu wamebadilisha, wanampenda Mungu sijui wa wazungu, sijui Mungu wa Waarabu, sijui Mungu wa Wamarekani, na kwa akili za hao hao. Hii ndiyo shida. Oh, anakesha. Sasa anakesha, Anamuomba Mungu. Halafu huku nje tunaona tu kwamba Mungu mfalme Zumaridi Mungu. Eti kisa wanaabudu, wanasujudu. Mimi nasema hivi, hayo ni mapungufu tu. Hata Mtume Muhammad na yeye ana maneno ambayo ukiyasikiliza unakwazika, lakini tunasema ni mapungufu ya wanadamu. Zumaridi yule kaitwa na Mungu, na Mungu hapa anayathibitisha hata ya mafunuo yangu kwamba Yesu ni mwingine na Kristo ni mwingine. Sasa Zumaridi anawafunulia, katumwa kabisa awafunulie kwa miujiza itokayo juu.
Ila wewe mzee, wewe mzee.
Yaani mimi napenda kukwambia hivi, sikiliza. Unajua nyie ni wepesi wa kukata tamaa. Msikate tamaa mapema. Chunguzeni. Anaomba usiku kucha. Na anaomba na wala sio peke yake, na wengine wanaomba, anaomba nao. Na wote wanasema, Baba Mungu, fuatilieni mafundisho yake muyasikie. Mimi siamini kabisa yule anajiita Mungu kama Mungu. Swala la kusujudiwa ndio yale makosa ya kibinadamu. Anatakiwa atuite sisi. Yeye ni nabii, sisi ni walimu wa Biblia, tumfundishie kanisa lake, kanisa lipate kuelewa. Halafu hawa wachungaji hawa sasa hivi bado nina hasira, ningewasema sana. Yaani siku nitakapopata nafasi lazima niwaseme sana. Kuna majukwaa ya siasa.
Ndio.
Yanga na Simba wana majukwaa yao, sijui ndio matifuefu makafu, sijui mimi siyajui, ehe, mpaka dunia huko.
Sawa sawa. Makafu.
Na wachungaji maaskofu nao wana majukwaa yao, iweje waende polisi? Tena niishie hapo nisije nikaumiza mioyo ya nyinyi mnaoenda tu, mnaenda tu.
Ila wewe mzee huwaga ni kiboko sana.
Hapana.
Yaani ile umati wote ya watu wale pale kwenye ule mjadala
Siku ile bwana wewe sikiliza kwenye
wakamkubali, wakamkataa, peke yako unaonesha kumkubali.
wale sio kwamba wanamkataa. Ukiwakuta wakuu wao, maaskofu, wachungaji wao hawapo, wazee wao wa makanisa hawapo, utawasikia mioyoni mwao. Mimi sina kutana nao mmoja mmoja.
Kwa hiyo wanakuwa wanamkubalia ndani kwa ndani, wanamkubali ndani kwa ndani.
Kwa sababu si wanazuiliwa. Hivi wewe vipi? Kwa maelezo haya naomba uende unajadili.
Hapo mamia wamemkataa peke yako, halafu na mimi nije kwa mmoja. Niko kwa wale mzee wangu. Sasa mzee, niwahi pale kwenye matofali, ila asante kidogo umenipa upeo. Niwahi pale kwenye matofali yangu pale, niwahi nikapange pange kidogo. Saa 11 kama kawaida dimbani, usajili huu baba.
Sasa hebu habari za usajili. Halafu nina hamu bwana. Mimi nasikia tu usajili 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 usajili.
Sasa
Nina hamu. Utarudi lini?
hapa naenda narudi nikaangalie kwanza, je, yule mzungu vipi na wale wazungu wa Big Star kule, ili kusudi sasa nikishaangalia na utamu wake nikija kuhadisia, nikuhadisia kitu chenyewe mzee.
Tuongee usajili. Yanga bwana. Aisi basi usichelewe basi bwana.
Bwana mzee, hamna shida, wewe endelea na kazi mzee.
Nenda kahangaike, ndio dunia hii hii.
Haya, hamna shida mzee.
Usijali kunyeshewa mvua matofali yako.
Wewe.